Never met.
At least I'm not faking your life just like you, son.
The fuck you talking about?
This is my life, man.
Ni mwezi mmoja tayari umekwisha kupita tangu tamthilia ya Choice iweze kutoka, mpaka hii leo bado haijatoka. Sasa maswali mengi mengi zaidi ambayo yanazidi kuulizwa katika mtandao huu wa YouTube na watu wengi sana wanaotazama tamthilia hii ya Choice kutoka katika maeneo mbalimbali Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, Zanzibar, South Africa, Congo, Rwanda, Burundi na sehemu zingine kama Marekani na kadha wa kadha, wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Ni kwa nini tamthilia ya Choice mpaka hii leo bado haijatoka na mapenzi yao makubwa ni yapi? Ni kitu gani ambacho kinawafanya wasikilizaji na watazamaji wa tamthilia ya Choice kuweza kuisubiria na kuizungumzia kwa maelezo mengi sana tamthilia hii hapa ya Choice? Na wakati kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinapostiwa katika mtandao wa YouTube na platform mbalimbali, kuna vitu vingi sana kuweza kustream, lakini wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, ni kwa sababu gani tamthilia hii hapa inakuwa haitoki, inachelewa. Na wakipata matangazo kama hivi hapa, yani tunawaletea matangazo kwamba tamthilia hii hapa huenda ikatoka hivi karibuni, kwa hiyo wawe na subira. Kwa asilimia kubwa wanakuwa wanasema ndio kwamba wataendelea kusubiri, lakini kwa asilimia kubwa wanakuwa wanalalamika na kuona kwamba kama vile tu ahadi za kusema kwamba wadau waendelee kusubiri zimekuwa nyingi zaidi na zaidi. Sasa nikasema kitu gani ambacho kimewafanya mafansi kuweza kukubali sana tamthilia ya Choice na kusema kwamba imekuwa ni changamoto kubwa zaidi kuweza kutokea. Sasa kuweza kutokea kazi hii kuacha kutoka kwao imekuwa ni changamoto kwa sababu walikuwa wameweza kuwekeza mawazo yao katika kuifikiria na kuitafakari kwa kina, kwa sababu ilikuwa ikiwafundisha vitu vingi vingi sana katika situation za maisha. Sasa nikasema kwamba leo hii inabidi tujadili sasa tuweze kufahamu, na naomba usiweze kuondoka, sikiliza mpaka mwisho. Nadhani itakusaidia kama wewe mpenzi wa Bongo Movie, unapenda tamthilia ya Choice. Usiondoke, ila tu kama hujasubscribe fanya usubscribe. Chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Ukishalibonyeza hilo neno subscribe, basi utakuwa ni moja kati ya fans ambao mtakuwa mnapokea taarifa za mbali mbali. Basi tuendelee, nisikuchoshe sana. Leo nataka tudiscuss kitu gani ambacho kinasababisha zaidi tamthilia ya Choice iwe ni chaguo lako pendwa na uendelee kuifuatilia na kuikubali kila siku tangu ilivyoanza mpaka hivi sasa bado wewe unaikubali. Je, unayemkubali humo ndani ni nani? Join au Bryden? Unamkubali Clara au Pato au Kamela au kitu gani ambacho kinachokufanya uendelee kuikubali zaidi tamthilia hii hapa ya Choice? Na uniambie kama umeikubali sana story, kama ni story ndio imekuwa ni nzuri zaidi, ndio maana imekufikia wakati umeona kwamba usipoweza kuitazama story hii hapa unaweza ukapoteza vitu vingi sana vya msingi, kwa sababu nakumbuka situation za maisha ya watu wengi kwamba kama kuna jambo ambalo umelianzisha alafu ukawa umetengeneza ufahamu wako katika kuweza kutafakari na kupita nalo hilo na kuamini kwamba hilo ndilo litalokuwa tumaini lako la sasa lililopita na hata tumaini la baadaye. Kwa hiyo unaona kwamba tumaini limeweza kupungua, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimepungua. Sasa mfano mwingine unaweza ukasema kwamba umepata kampenzi fulani au mtu fulani ambao unadhani kabisa atakuwa ni mtu ambaye anaweza kuweza kukuvusha katika sintofahamu katika safari ya maisha yako, na akawa amekuaminisha kwa asilimia kubwa kwamba mnaweza kuwa pamoja katika hiyo safari ya maisha, kwamba mtashirikiana wakati wote, mtakuwa pamoja kwa shida na raha. Lakini end of the day mabadiliko yanavyokuwa yanatokea na kuwa yanaenda tofauti na zile ahadi ambazo amekuwa amekuahidi kwako wewe, inakuwa ni changamoto kubwa zaidi, na unaanza kujiuliza maswali mengi, ni kwa nini na imetokeaje hii hapa? Kumbe ni situation tu mbalimbali ambazo huwa zinatokea. Na kuna wakati kwenye tamthilia mbalimbali wakipungua baadhi ya mastaa ambao Wameshiriki ndani humo. Tamthilia hiyo inaonyesha kuwa inapwaya, yani ile radha inapungua, unaona bwana. Sasa radha kupungua kwa mashabiki kwao imekuwa ni changamoto zaidi katika sehemu hizi hapo. Unaona kabisa kweli story ilikuwa ni nzuri, lakini baada ya kuwa amembadilisha mhusika katika tamthilia hii hapo, unaona kabisa kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo unaona kabisa vinaweza vikafutika au kupotea katika kile ambacho au vile ambavyo umejifunza, unaona bwana. Kwa hiyo katika upande huu nadhani hiyo itakuwa ni changamoto zaidi na zaidi, lakini tunaweza tukatafakari kwa kina zaidi tamthilia hii ya Choice ni kwa nini imezidi kukubalika, kupendwa, sio tu kwa wadada, sio tu kwa wakaka, sio tu kwa wazee, bali kwa kila lika, kwa kila aina ya wale ambao waliifuatilia tamthilia hii hapa. Hakuna mtu ambaye aliweza kuondoka. Sasa katika episodi ya 70, vitu vingi ambavyo uliweza kujifunza katika episodi ya 70 ukawa umetamani kuweza kuendelea kujifunza zaidi katika episodi ya 71. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa episodi ya 71 mpaka leo hii mwezi mmoja umepita, na bado leo mpaka leo hii bado tu mnaendelea kusubiri na mnaamini kwamba siku moja tamthilia hii hapo itatoka na itawaletea vile vitu ambavyo mlikuwa mmevimisi kitambo kirefu kweli kweli, kwa sababu wanasema kwamba unaweza ukaona kabisa dalili ya mvua kwamba mvua hii inanyesha, alafu ghafla tu ile dalili ya mvua inaacha kuleta matokeo ya mvua. Dalili ya mvua ni mawingu. Wakati mwingi sana ambao wadau walikuwa wakiendelea kuisubiri tamthilia ya Choice walikuwa wanatumaini, kwa sababu wiki moja sio haba, wiki mbili sio haba, lakini sasa wiki tatu zimeshapita na mpaka sasa hivi ni mwezi tena, sio mwezi kamili, mwezi na vijisiku kadhaa tangu iweze kupandishwa katika mtandao wa YouTube. Sasa hiyo imeleta tafakuri na kutafakarisha watu wengi sana ambao wanaweza kufuatilia tamthilia ya Choice. Sasa tangu ilipoanza tamthilia ya Choice sehemu ya kwanza ilileta matumaini makubwa, na matumaini makubwa ambayo yaliyoletwa katika tamthilia hiyo tangu ilivyokuwa sehemu ya kwanza ni pale ambapo wahusika kama Jordan Bryden aliweza kuperform vizuri sana, na ni moja kati ya waigizaji ambao wana main streeting, wanakaa katika mfumo wa umbo la sanaa. Biden ambaye King Noel anakaa katika msingi wa sanaa au msingi wa uigizaji. Lile umbo lililotafsirika na kusafiniwa lenyewe linaonekana liko vizuri, unaona bwana. Kwa hiyo hata upande wa tone, very good, very good tone vibration, yani ule mtetemo mzuri wa sauti na yeye pia anao, unaona, kati ya vitu ambavyo vinafundishwa zaidi kule chuo au katika makundi mbalimbali ya sanaa. Yani mtu anakuwa anaelekezwa jinsi ya kutumia sauti yake, maana kitaalamu inaitwa very good tone vibration. Kwa hiyo yule jamaa ukiachilia mbali full body movement yake iko poa, lakini pia tone vibration iko poa pia, unaona bwana. Kwa hiyo hiyo ilifanya watu wengi waweze kumkubali Joe Biden, unaona, katika muonekano huo hapo, lakini pia hata muonekano wa jinsi anavyoigiza, bwana, jinsi anavyoigiza, ukawa na muonekano ndio, ukawa una very good tone vibration, lakini ukawa bado kwenye upande wa kuigiza unaibiaibia. Lakini King Noel amekuwa ni mwigizaji ambaye anaigiza vitu ambavyo kiuhalisia ukitazama, yani unaona kabisa hapa kuna kitu ambacho anakifanya huyu mzee, huyu mwanangu, unaona bwana. Kwa hiyo hivyo na vingine vingi vimewafanya watu wengi waweze kuikubali tamthilia ya Choice. Lakini ukiachilia mbali King Noel, Joe Biden huyu hapo, lakini pia humo ndani kulikuwa kuna Clara. Clara mwanadada mrembo mzuri kabisa, the beautiful girl ambaye alikuwa akifanya vitu vikubwa zaidi, unaona bwana. Ukiangalia ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakawa na kipaji kikubwa zaidi kama cha binti huyu Clara. Unaona, mwanamke ambaye kiukweli kabisa baada ya kuwa amechagua sanaa kuwa kazi yake ya kufanya, pia na hata sanaa iliweza kumchagua yeye kuwa kuitumikia. Kwa hiyo wale wote waliweza kuchaguana na wote waliweza kupendana. Yaani sanaa iliweza kumpenda Clara na Clara aliweza kuipenda sanaa Kufikia wakati kuweza kuwa partners, kuweza kuonekana ni kama watu ambao wanafanana zaidi, kama mfano wa nyota na mwezi, yani vyote vinafanana ile isipokuwa tu mwezi ni mkubwa kwa muonekano, lakini ni nyota ni ndogo kwa muonekano, lakini kwa uhalisia nyota ni kubwa zaidi ya mwezi kwa mujibu wa utafiti wa kisayansi. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kutokea zaidi na zaidi, unaona. Kwa hiyo Clara amekuwa akikubalika kutokana na jinsi ambavyo anaigiza vizuri pia na yeye pia na muonekano mzuri. Ni mwanadada ambaye katika sini zile za mapenzi, za mahusiano amezitendea haki kweli kweli, yani muone chake mpya kabisa kabisa, na hata mashabiki wamekuwa wakisubiria zaidi kumuona Clara atafanya kitu gani tena. Unaona bwana, comment nyingi ambazo zinazozagaa hapo, ndio maana wao wanapenda sana kuwataja Wakenya. Wakenya wamekuwa ni watu ambao wanafuatilia sana Clara pamoja na Joe Biden pamoja na tamthilia ya Choice kwa jumla. Wakenya wamekuwa wanafuatilia zaidi na zaidi na zaidi, lakini pia Watanzania nao pia hawajabaki nyuma kwa kweli, wamekuwa wakifuatilia zaidi tamthilia hiyo na wanamfuatilia sana Clara pamoja na Joe Biden na watu wengine ambao wameshiriki katika tamthilia hii hapo. Lakini pia ukienda mbele zaidi, nani tena katika taifa la Kongo, Kongo na wenyewe wako vizuri sana, wanafuatilia sana. Uganda wanafuatilia sana, Mozambiki wanafuatilia sana. Unaona bwana, mataifa makubwa mengi wanafuatilia sana, lakini hata Zanzibar pia nao pia wanafuatilia. Makomenti zao zinakuwa ni nyingi sana, wanakuwa wanalalamikia zaidi kuonekana kama vile tamthilia hii hapa inachelewa kwa makusudi. Unaona bwana. Kwa hiyo sehemu mbalimbali wamekuwa wakiwaza na kutafakari ni kwa kiasi gani wataweza kurejeshewa uwezo mkubwa wa tamthilia nzuri zaidi ambayo imekubalika zaidi na watu wamezidi kuipenda zaidi. Unaweza ukadhani kama hiki kinachokisema ni ndoto, umelala unaamka unasikia ndoto, lakini huu ni uhalisia kati ya vitu ambavyo vinakubalika zaidi na kutazamwa na watu wengi zaidi. Ikiwemo pia tamthilia hii hapa ya Choice. Japokuwa kuna tamthilia nyingi ambazo zinakubalika zaidi, zinapendwa zaidi na zimekuwa zinaonesha jinsi gani ambavyo wadau wanazidi kukubali zaidi tamthilia hii hapo, na imekuwa ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo watu wengi zaidi wanakuwa wanakubali na wanapenda zaidi. Endelea kufuatilia akaunti ya hapo, utazidi kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia katika upande wa kutoa maoni, unaweza pia ukatoa maoni kuishauri kwa shauri waigizaji ambao umewaona katika tamthilia. Na kwa asilimia kubwa mimi nimekutajia washiriki wanne, ambapo Sterling wa picha ni mhusika mkuu ambaye ni mhusika mkuu wa kiume ambaye ni Joe Biden, ambaye ni Joe Biden ambaye ni King Noel ambaye ni Biden ambaye yeye ndio mhusika mkuu. Nimemtaja zaidi na nimeeleza uwezo na kipaji kikubwa ambacho anacho. Lakini pia kwa kiasi kikubwa nimeweza kumueleza Clara, yule mwanadada pia, na yeye pia ameonyesha uwezo mkubwa sana katika talanta ambayo yuko nayo naishi nayo katika siku zote za maisha, na amezidi kuwaonyesha Watanzania na dunia kuwa anaweza kuwawakilisha wanawake wengine katika nyanja hiyo hapo, nyanja ya sanaa. Unaona? Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa na vikaweza kukubalika kutokana na katika industry yoyote ile au katika sehemu yoyote ile, wanawake huwa ni wachache sana. Ukienda kwenye siasa wanawake ni wachache, ukienda kwenye mpira wanawake ni wachache, ukienda katika sehemu yoyote, kwenye muziki, hata kwenye bongo movie wanawake ni wachache. Kwa hiyo wanawake wakitokea wanawakilisha inapendeza zaidi. Lakini pia nimeweza kumzungumzia nimemzungumzia Pato pamoja na Camila ambao wao pia waliigiza humu ndani kama vitu fulani hivi ambavyo mke na mume ambao ndoa yao ilikuwa na misukosuko balaa sana katika upande wa story ambayo walikuwa wameiweka humu ndani, vitu ambavyo walikuwa wakiviigiza. Lakini vile vile kulikuwa kuna mchungaji yule pale tapeli katika episode kadhaa, naye pia alionyesha kukubalika na kupendwa zaidi na vitu vikubwa ambavyo vilifanya tamthilia ya Choice ivuke mipaka katika mipaka ya kimataifa zaidi. Imeenda mbele zaidi tamthilia hii hapa ya Choice. Kuna kitu kingine ambacho ningependa kushare na wewe au mimi na wewe kwa pamoja tuweze kutafakari na tuweze kupata uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kutafakari hili ambalo naliweka hapo mezani. Uko tayari? Basi iko hivi.
Kama wewe ni mpenzi zaidi wa tamthilia ya Choice, basi andika chochote, andika chochote hapo chini ya video hii hapa. Kama unaweza kuwashauri, unaweza kushauri kwamba tamthilia ya Choice iende vipi katika episode 71. Unaweza ukashauri kupitia comment hapo chini, lakini pia unaweza ukasema yale ambayo yaliyoko moyoni mwako kuhusiana na vile ambavyo tamthilia ya Choice inavyochelewa zaidi. Unaweza ukatoa hisia zako wewe ni kwa kiasi gani unakuwa unaumizwa zaidi na vile ambavyo unaona jinsi gani ambavyo unasubiria kitu ambacho muda wote kinachelewa. Unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako na kusema kwamba wewe huwa unaifuatilia tamthilia ya Choice ukiwa katika nchi gani? Maana kuna mataifa ambayo nimeyataja hapa, huenda kuna taifa lingine ambalo sijalitaja. Kwa hiyo kama kuna taifa lolote ile ambalo sijalitaja ambalo linapatikana bara la Afrika, hata nje ya bara la Afrika, katika bara lolote, katika sehemu yoyote, unaweza ukatoa maoni yako ukasema wewe huwa unatazama tamthilia Choice ukiwa maeneo gani? Unaona bwana. Kwa hiyo vitu hivyo ni vitu vya msingi zaidi ambavyo unaweza ukatafakari kwa kina na unaweza ukawa unajua vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea katika sehemu mbalimbali, katika sehemu yoyote ile. Waigizaji kwa kweli huwa wanawategemea zaidi mashabiki, na hata mashabiki pia huwa wanategemea pia waigizaji, kwa hiyo wanaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo unaweza ukaandika chochote. Na vile vile ruksa bado unayo, unadhani ni kwa sababu gani? Unaweza ukaeleza sababu ya wewe kuing'ang'ania tamthilia ya Choice. Unaweza ukaeleza ni jinsi gani tamthilia ya Choice, sababu za wewe kuing'ang'ania tamthilia ya Choice, na mpaka umeweza kusikiliza tangu nilivyoanza kuzungumza mpaka kufikia hapa, huenda kuna vitu ambavyo unahisi kwamba ukiendelea kusikiliza unaendelea kujifunza zaidi na kuweza kuwa karibu zaidi na waigizaji ambao wewe umewakubali na unawapa asilimia kadha ambazo unaamini kwa namna moja au kiasi kikubwa ambacho kinaweza kusababisha tamthilia ziweze kukubalika zaidi. Toa maoni yako hapo chini, toa maoni yako, andika chochote kile ambacho unadhani ni sahihi. Lakini kuna wakati nilisema kwamba unaweza ukatoa namba yako ya WhatsApp hapo, alafu ukapata na wewe pia vile kuweza kushiriki katika magrupu mbalimbali. Kama wewe wewe subiria tu kuungwa, utaungwa hapo, mambo yatakaa sawa sawa. Lakini kama bado hujatoa namba, fanya hivyo, toa namba alafu andika tu namba yako hapo chini. Uiandike vizuri sana kutokana na taifa lako. Kama taifa la Tanzania wanaanza na plus 255. Kwa hiyo kama utakuwa ni Mtanzania unaweza ukaanza plus 255. Lakini pia mataifa mengine kama unaanza na alama yoyote ile, iandike namba yote kuna ile alama ya taifa lenu au signal ya taifa lenu. Bana, kwa wakati huu hapa niseme kwamba nakushukuru sana kwa wewe ambao umetazama na kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Niseme kwamba mapenzi yako ni makubwa zaidi na upendo wako ni wa ajabu, hauna mipaka, hauna mipaka zaidi. Niseme kwamba wewe ni mtu bora zaidi ambaye umeamua kuchagua eneo hili kuwa ni sehemu ambayo unapokea taarifa mbalimbali. Fanya kitu kingine tena kama hujakifanya. Lakini kama umefanya basi nikwambie kwamba tunashukuru na pongezi sana kwako kwa sababu umekuwa ni moja kati ya watu ambao hamuishi tu kusikiliza. Lakini kama bado unaweza ukasubscribe. Fanya usubscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Ukilibonyeza utakuwa ni mmoja kati ya wadau, watu muhimu zaidi ambao mnaweza kuungana nasi mwanzo mpaka pale ambapo tunaweza kusema kwamba bye bye. Lakini wakati huu hapa nikwambie kwamba unaweza kulike video hii hapa, lakini pia unaweza kushare kwa watu wengine waweze kuona. Hadi wakati mwingine nikwambie tu bye bye. Bye bye.